Spika wa Bunge Anne Makinda amewataka viongozi na wananchi kuhakikisha matokeo makubwa yanapatikana katika zao la mahindi na mpunga kwa kuunda vikosi kazi maalum mikoani, ikiwa ni pamoja na kuongeza tija ya uzalishaji na kuboresha mifumo ya masoko ya mazao hayo. Makinda amezungumza hayo mara baada ya kufungua maonyesho ya 23 ya wakulima Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya. Tuungane na mwandishi wetu Adolf Mbata kwa taarifa zaidi kutoka mkoani Mbeya.
Akifungua maonyesho hayo mara baada ya kutembelea mabanda hayo, Makinda amesema ni vyema mikoa ikatumia teknolojia iliyopo katika kuhakikisha Watanzania wanatekeleza matokeo makubwa sasa kwa vitendo.
Sekta ya kilimo ni miongoni mwa sekta sita zilizopewa kipaumbele kutekelezwa kupitia mfumo huu katika awamu ya kwanza. Mazao yaliyopewa kipaumbele kuanza utekelezaji wa mpango huu wa Big Results Now kulikuwa mahindi, mpunga na miwa. Kwa kuzingatia fursa zilizopo, viongozi na wananchi tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba matokeo makubwa yanapatikana katika mazao ya mahindi na mpunga katika kanda kwa kuongeza tija ya uzalishaji na kuboresha mifumo ya masoko ya mazao haya.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amesema zipo changamoto, huku mwenyekiti wa TASO kanda ya Nyanda za Juu Kusini Crispin Mtono akizungumzia migogoro ya ardhi.
Kwa hiyo naomba seme tumeendelea sisi wa kanda hii kuwa wa mafanikio makubwa sana katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, ya chakula na biashara. Changamoto kubwa sana ambayo inatukabili sote katika ujumla wetu ni masoko ya uhakika ya mazao yetu, na tunaendelea kushughulika ili tuweze kupata suluhisho la kudumu la changamoto hii.
Maana kwamba maendeleo ya kilimo na ufugaji kwa upande mmoja yanaletwa na wakulima na wafugaji wenyewe. Upande wa pili yanategemea sana kuwepo na uongozi unaosimamia vema shughuli za kilimo na ufugaji kwa kuzingatia matumizi ya pembejeo za kilimo, kuhimiza kilimo cha umwagiliaji, kusimamia masoko ya mazao ya kilimo na ufugaji, pamoja na kutatua matatizo migogoro inayojitokeza mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji.
Naam, ni maonyesho ya 23 ya Nane Nane ambayo ndiyo yameanza hapa katika viwanja vya Mwakangale. Nyuma yangu ni bendi ya Toti, na kama mlivyoweza kusikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Semamba Makinda amefungua maonyesho haya ya 23.